إنما الأعمال بالنيات.
Neema hii ya Uislamu itumie. Jamani, mambo ya dunia twamsherehekea mtu, sio wewe. Mchezaji akifunga bao tatu anakuwaje? Upewa na zawadi, si ndio? Hat-trick, eh? Ona kiboko yule, eh? Kapewa na mpira mzima wake. Allah akakupa Lailatul Qadri, haya ibebe. Fursa ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hii na kuona sisi tunavyoishi, Ramadhani zinakuja, siku ya kwanza msikiti wanasema full swing, si ndio? Najaa. Lakini baada ya wiki unafanya nini? Unapungua. Baada ya wiki ikifika 10 la mwisho, mapengo tele ndani ya msikiti. Ikabidi nijiulize swali, kisa na sababu ni nini? Mbona twapewa fursa na fursa hizi hazitumiki vizuri? Ni mambo gani yanayofanya ibada zetu zikawa ni mwanzo, mwisho zikadorora? Mbona tunakuwa na juhudi ya mwanzo, na ilivyo kila anayeshindana bidii zaidi yake ni mwisho, au sio? Wakimbiaji ile raundi ya mwisho ana relax ama anaongeza? Naam, anaongeza. Mbona saumu zetu zinafana mwanzo, zinaharibika mwisho? Na maneno ya wasomi, Maimun bin Mahrawani asema kheri huanza ndogo, alafu kila ikienda ikafanya nini? Ikakua. Msiba huanza mkubwa, lakini kila ukienda ukafanya nini? Ukashirinki. Wewe ukipata msiba siku ile ya kwanza inakuwaje? Pale unapoambiwa jambo kadhaa katika matatizo yamekufika, umeondokewa na mtu, unasikia vipi? Hali mbaya sana. Lakini kila siku zikienda inakuwa mwisho aweza kuja mtu, albaqao lillah, ndio dunia bwana, lazima tusubiri. Wewe ndio unamwambia yule anayekupa, ushashuka msiba. Msiba unaanza mkubwa ukamalizikia mdogo ule, lakini kheri inaanza ndogo, kila leo ikafanya nini? Ikachanuka. Biashara yako itaanza ndogo, kijioski tu, lakini mara uko na wholesale. Sasa mbona saumu zetu zimekuwa ni msiba? Zaanza na ukubwa zikamalizikia na udogo. Ni tatizo, si tatizo? Ni tatizo ilivyotakikana. Jamani, wengi wetu twafanya mazoezi hapa. Kuna watu wanafanya mazoezi kwa lengo la kujua faida ya mazoezi. Kwa hivyo anakuwa na hamu, ajua mazoezi yana faida 1 2 3. Kwa hivyo lazima niwe mazoezi ndio nitakuwa na ile fitness. Kuna mwingine amefanya mazoezi baada amejikuta ataka kuwa smart, kitambi kimekuja na nini, asema hii kishantoa barabarani. Kwa hivyo ataka kurudisha gari wapi? Tumeelewana? Kuna mwingine afanya mazoezi labda yuaumwa, imefika mahali gari mpaka limegonga, sasa ndio sasa aliregesha bodi, kwamba bwana, bila mazoezi ugonjwa utoboi. Asema mazoezi muhimu leo, Lakini ndio hivyo, sote mazoezi kwa kuyapenda. Anayefanya mazoezi anafanya mazoezi kwa kuyapenda, au sio? Kwa sababu ya faida zake na mazuri yake, ima kumvutia afya, kumletea mazuri, au kumtenganisha na shari. Kwa hivyo inampa moyo na kupenda. Sasa kwa kuwa mazoezi yanafanywa kwa kupenda, mazoezi wakati gani huwa magumu? Mwanzo mwisho? Naam, wasiofanya mazoezi wanaambia mwisho. Hawa nishawajua hawana mazoezi. Lakini anayefanya mazoezi ajua mwanzo ndio ngumu katika mazoezi, au sio? Siku ya kwanza ukianza, ukirudi asubuhi njoo amke, usema hebu niende siende, kama mambo ni ngumu.
Lakini ukiendelea ukiendelea, mwisho inakuwa ni raha. Ukikosa mazoezi ndo anza kujiuliza, leo niko ovyo sana bwana, nini malaria? Wajua ninazoea mazoezi bwana, leo sikupata nafasi bwana, najisikia ovyo. Umeyapenda mpaka umekuwa sasa waona ukiyakosa unakuwa ovyo, au si kweli? Sasa ikiwa mazoezi yenye maumivu mwanzo yanakuumiza, lakini ukiyafanya kwa muda unayazoea na mwisho yanakupa raha. Kwa nini ibada? Ibada ambaye tunamfanyia, tumechukua ahadi kwamba ni mpenzi wetu. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waumini wanayempenda zaidi ni Allah. Unaposema la ilaha illa Allah, umesema rabbuna Allah, sina mpenzi mwingine zaidi ya nani? Ndio Allah anapowataja waumini asema yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah anawapenda waumini kama waumini wanavyofanya nini? Wanavyompenda. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni mpenzi wa waumini. Sasa kama kufanya kitu cha maumivu ukikizoea inakuwa rahisi kuendelea kukifanya kitu cha mapenzi. Kwa nini baada kila kikiendelea kinakuwa ni vigumu kukifanya? Kasoro iko wapi? Kasoro ni nini mpaka tuwe twarudi nyuma? Narji'u rujua alqahqara, twarudi nyuma kwa visigino vyetu baada ya kusonga mbele. Sifa ya waumini hawavunji ahadi zao katika kumridhisha Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sifa ya waumini, miongoni mwa waumini kuna walotoa ahadi. Ndio sisi tuloahidi Ramadhani, ya Allah, Allahumma ballighna Ramadhan, tuletee Ramadhan, imekuja. Sasa kuna waumini Allah anawasifu sifa waumini hawavunji ahadi, wanakufa ndani ya ahadi yao, na wasipokufa kwenye ahadi bado wanangojea kifo chao, wabaki kwenye wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, wawe katika ibada zao. Wama badalu tabdila, wala kamwe hawakubadilisha msimamo. Huu ndio msimamo wa waumini. Sasa mbona waumini sisi ahadi zetu zinakuwa ni nyingine na utendaji wetu unakuwa mwingine? Tunaanza kwa vishindo, lakini tunamalizika katikati, hatufikii mwisho. Sababu ni nini? Moja katika sababu nikagundua kwamba ibada ni utiifu ambao wa khiari. Mwanachuoni mmoja nimempenda taarifu yake ya ibada, sema al-ibadatu ta'atun taw'iyya mamzujatun bimahabbatin qalbiyya ala asasi ma'rifatin rabbaniyya tufli ila saadati al-abadiyya. Allahu akbar. Asema ibada ni utiifu wa khiari. Mtu kumwabudu Allah ni kumtii Allah, si ndio? Lakini kuna nini? Kuna khiari, ni choice yako, au sio? Kuna mtu anakushikia rungu uje usali, kuna mtu amekushikia panga ufunge. La, khiari. Ta'atun tawiyya ni taa ya kujitolea mwenyewe. Lakini kitu gani kinasababisha ukawa na motisha ya kujitolea kufanya? Mamzujatun bimahabbatin qalbiyya, toa hii imechanganyika na mapenzi ya moyo. Umeipenda ile ibada, unampenda unayemwabudu. Fa kullu muhibbin la ya'si almahbuba, yoyote anayempenda mtu hafanyi nini? Hawezi kumwasi. Umempenda Allah, kwa kuwa wampenda lazima nimtii, manake anayependa hamuhalifu na hamuasi yule ampendaye. Ibn Kathir rahimahullah asema ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubba, Inna hadha la umri fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'ta innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamwasi Allah na hali wewe unadhihirisha mapenzi yake. Wewe wasema la ilaha illa Allah na huku unamwasi Allah. Inna hadha la umri fil qiyasi badi'u, hili kiakili katika vipimo ni geni, haliwezekani umpende mtu alafu umwasi. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau yangekuwa mapenzi yako ni ya kweli ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mpenzi kwa anayempenda lazima afanye nini? Amtii. Sasa kumbe tatizo kubwa liliyotufika ni kwamba tuabudu bila ya mapenzi. Hujatengeneza mapenzi yako na Allah, kwa sababu utakapompenda Allah kikweli, ukampenda mtume kikweli, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema hapo utapata utamu wa imani. Thalathun, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fiha wajada halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mambo matatu mtu akiwa nayo anapata utamu wa imani. Sasa ule utamu ndivyo unaokufanya kila ukimwabudu Allah bado, kwa sababu testi inazidi, umepata vile visababisho vya kula vizuri. Ndio unaona watu wanakula, mtu anakula ubwabwa wake, mchele wake, lakini haoni raha mpaka pilipili. Na pilipili yawasha, lakini akombe hii inaongeza nini katika appetizer hiyo, eh? Sasa tatizo za ibada zetu ni chakula kisicho na utamu. Na moja katika sababu za utamu ni upendo, kumpenda Allah na mtume wake. Sasa huwezi kujitoa taatun tawia mpaka iwe mamzujatun bimahabbatin qalbia, mpaka utiifu huu uwe utakuwa umechanganyika na mapenzi ya moyo ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, ala asasin maarifatin rabbaniya. Lakini mapenzi haya hayawezi kupatikana ila kwa msingi wa kumtambua Allah, kumwamini. Kama hujamwamini Allah huwezi kumpenda. Kama hujamwamini kikweli Rasulullah huwezi kumpenda. Nikapata fikra kwamba kuna dharura ya kuizungumzia kujenga imani yetu na Allah, ili kutengeneza mapenzi yetu na Allah na mtume wake, ili tuweze kuishi katika maisha wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Bila ya kutengeneza imani vizuri, na imani isipotengenezeka vizuri, hatuwezi kuwa na mapenzi mazuri na Allah na mtume wake. Na tukikosa mapenzi mazuri kwa Allah na mtume wake, hatuwezi kuwa na nguvu ya kufanya ibada, tunachoka haraka. Kuna ambao watakata kamba kabla Ramadhani hajaisha, kuna na wengine kamba yao inakatika siku ya Idi. Anasema hapa jamani, tungoje, nimepiga zote mimi, nimepata mansama mankama Ramadhana mankama Lailatul Qadri, mimi nishachukua boli langu huyo, hat-trick niko nayo mimi. Kwa ajili hii ikawa natafuta nizungumzie tafsiri itakayotusaidia hii ala asasi maarifatin rabbania, kumjua Allah na kumwamini. Alhamdulillah, bitawfiqillahi wa mashiatihi, nikapata aya moja, ayatun wahida tatalakhasu ad-dina kullah. Aya moja katika Qur'ani imetusamaraizia dini yote, iko ndani ya aya moja, na hiyo insha Allah ndio itakuwa tafsiri yetu.
Kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, twamuomba Allah tabaraka wa taala al-Aliyul Qadir atuwafikie na atuweze kutufikisha katika lengo letu hili, iwe ni usaidizi wa maisha yetu katika kumjua Allah tabaraka wa taala. Aya katika Suratul Baqara aya 100 kama sikosei na 73, ambayo Allah tabaraka wa taala anasema laysa albir an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albir man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil was-sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirin fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah tabarak wa taala asema kwenye Suratul Baqara aya 177, laysa albir, si katika wema au sio wema, an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, kule kulekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, kwamba ukilekea hivyo basi ndio ushafanya dini wewe, ushakamilisha wema. Lakini wema wako, pepo yako utakaoipata ni pale utakapokuwa man amana billahi wal yawmil akhir, yule atakayemwamini Allah na siku ya mwisho, wal malaikati, akawaamini malaika, wal kitabi, na kaamini kitabu, wan nabiyin, ambayo ni Qur'ani, na akawaamini mitume, wa ata almala, na akatoa mali yake, ala hubbihi, juu ya kuwa anayapenda sana hayo mali, dhawil qurba, kuwapatia walio karibu, walyatama, na wambali, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabna sabil, na wasafiri waliokatikiwa na safari, wasailina, na wale wenye dhiki za kuomba, wafirriqabi, na wale wanaotaka kujinasua kutoka kwenye utumwa na kumilikiwa. Wa aqama salata, na akasimamisha swala, wa ata zakata, na vile vile akatoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wenye kutekeleza ahadi zao kwa Mola wao na kwa viumbe wenzao, na wakatekeleza zile ahadi zao. Wasabirin, na wale wenye kusubiri, fil ba'sa, katika matatizo yanayowafika, njaa, kuharibikiwa na biashara, kufikwa na hili na lile, wadharra, na katika mabaya yanayofika, madhara, kapatwa na maradhi, wa hina albasi, na pia wakiwa wamesimama katika kuitetea dini ya Allah, wakakita wasikimbie, wakasimama mujahidin fi sabilillah. Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio wa kweli, ndio walosidikisha imani zao kikweli. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu. Hii ndio aya imekusanya dini yetu yote, imekusanywa ndani ya aya hii moja, ambayo insha Allah, kwa Allah tabarak wa taala twamuomba yeye ni waliyu tawfik, atuwafikie na atupe nguvu ya kuweza kuisikiliza ili ichukue sehemu ya mabadiliko katika maisha yetu, kwa sababu tunavoenda tunaenda vibaya. Mwanadamu mwenye akili ni yule anayezingatia mwisho, wal akhiratu khairul laka minal ula, mwisho ni bora kwako kuliko mwanzo. Lakini maisha ya wanadamu wote leo wanakuwa wanaangalia mwanzo, na hatuna njia ya kuepukana na shari hii ya kuifanya bora, kuikumbuka mwanzo na kuisahau mwisho, isipokuwa tutakaporudi kwenye kitabu cha Qur'an. Allahu tabarak wa taala Katupa hii ndio tiba peke yake, dunia isiwe mbele tukaisahau mwisho akhira. Hatuwezi isipokuwa kukizingatia kwa makini kitabu hiki na Qur'an. Subhanallah, kila unapoisoma kwa kuizingatia unakuta inakupa mwangaza na barabara mpya katika barabara nyepesi za kukufikisha kwa Allah. Ndio utakuta katika Qur'an kuna neno limekuja thaqil mara mbili peke yake. Neno thaqil, neno thaqila limekuja kwenye Qur'ani mara mbili. Mara ya kwanza Allah tabarak wa taala asema kwenye Qur'an, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, si ndio? Sisi tutakushukishia, tutakuteremshia maneno yaliyo mazito. Lakini ya pili kwenye Suratul Insan, innahum yuhibbuna al-ajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila, wanaipenda sana dunia yenye kwenda haraka na wanaacha nyuma yao, wanaiacha nyuma siku iliyo mzito. Qur'ani ikaitwa ni qaulan thaqila, na siku ya kiyama akhira ikaitwa ni yauman thaqila. Wanasema wanavioni wa malezi ya Kiislamu, wanasema man arada an yanjua min al-yawmi thaqil fa alayhi an yatamassaka bilqawli thaqil. Anayetaka kuepukana na kuokoka na shari ya siku mzito ya kiyama, na jitahidi kushikamana na maneno mazito ya Qur'an. Kwa hivyo inatubidi lazima, licha ya kuisoma Qur'ani kwa kukamilisha, kuhitimisha, tusimame katika Qur'ani, tuangalie maana yake na kuzingatia, ili itusaidie kututenga na shari za siku nzito. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.